Umefuata nini?
Malkia wako amemdhuru malkia wangu, kwa hiyo nimekuja kulipiza kisasi.
Hapana. Malkia wangu huwa mzuru mtu pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Na kuomba uondoke kabla sijafanya maamuzi yoyote juu yako. Tumeelewana?
Mama. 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 Mama, nini shida? Mama. Mama. Mama.
Mebo. Vipi?
Ameanguka tu, sijui shida ni nini.
Huyu ndo mamako?
Eh. Mama. Mama. Mama.
Hebu mnyanyue kidogo, mnyanyue kidogo.
Mama. Mama amka.
Amka.
Mama.
Naamka.
Amka basi, nini shida?
Kwa sababu kila nilivyojaribu kumuelekeza kwamba we ni Mebo, lakini alikuwa anakataa.
Mwanangu, huyu sio Mebo. Hawa watoto walikuwa wawili. Huyu ni Mikala. Walikuwa mapacha hao. We Mebo umemwona wapi?
Mama, Mebo alikuja huku hivi kijijini na mimi nilimfuata kwa sababu nilisikia kwenye kijiji cha Chole huku wanafanyaga matambiko kwa sababu ya kusaidia baadhi ya mambo. Sasa sisi ni wanafunzi wa chuo, kwa hiyo tulikuja hichi kijiji cha Kweba kufanya matambiko ili tufanye vizuri katika mitihani yetu. Sasa nimekuja huku nimemtafuta mamangu bila mafanikio mpaka sasa hivi. Sasa nilipokutana na huyu nikahisi ndo Mebo, lakini kila nikimuelekeza anielewi, ananikataa. Mama, mama, Mama,
Mama, mama amka, mama. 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 Mama amka, mama, mama amka.
Mikala, mama ameshafariki.
Hebu niache mama.
Mama ameshafariki. Mama.
Mama amka.
Nisikilize basi, nisikilize kwanza Mikala.
Mamangu hajafa, niache.
Nisikilize basi Mikala, nisikilize kwanza. Hebu nisikilize basi, nisikilize. Nenda kaite majirani. Tuje tumstiri mama. Mimi nitakuwa naye hapa. Sawa, changamka, nenda.
Huku kwetu mtu akifa hatuziki.
Eh? Kweli? Unamwacha mamako porini kama hapa Mikala?
Sasa nitafanyaje? Mnafikiri mimi niume?
Tumzike mama.
Tukusuma, kuanzia leo utakuwa mke wangu. Sasa basi, kilichobakia unatakiwa uende katika kijiji cha Kweba ukachukue fimbo. Ukifika pale, tema mate katika kivuli cha chifu, alafu chukua fimbo, hataweza kukufanya chochote. Ukiipata hiyo fimbo, nenda kamzuru Kapongo. Baada ya hapo uje haraka ili tuendeleze mambo mengine ya mimi na wewe. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa, lakini mimi naogopa. Wewe unanituma sehemu ambao watu wana nguvu nyingi sana.
Punguza uoga, ondoa hofu na wasiwasi. Mimi ndio Rami. Nadhani umenielewa.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa.
Naam.
Nakula kiapo malkia wangu, kwa yeyote aliyehusika na kifo chako, na yeye pia ataenda kuonja hala za umauti. Kwa heri malkia wangu, nenda salama, nenda malkia wangu.
Chifu, naona fimbo umeshaipata mume wangu.
Malkia,
Naamini utafanya makubwa sana katika hiki kijiji. Naomba unirudishe basi katika himaya yako ili tuendeleze maisha yetu.
hivi unanipenda kweli Malkia?
Ndiyo, nakupenda sana mume wangu.
Na Kimbunga utamweka wapi? Malkia, sio kwamba nilivyokuacha nilikuwa sikupendi mke wangu, hapana. Maumivu yalikuwa ndani ya moyo wangu, laiti ungekuwa ni kwako, sidhani kama leo ungeweza kuishi kama ninavyoishi mimi. Unakuja kutembea na kijakazi wangu, sura yangu naiweka wapi Malkia? Naumia, inaniuma sana Malkia. Moyo ungekuwa kitabu ningekupa ufungue uone jinsi gani napata maumivu ndani ya moyo wangu. Malkia, sina huruma na wewe.
Unakwenda wapi?
Naelekea kijiji cha Kweba,
Unakwenda kufanya nini?
naenda kumwangalia ndugu yangu.
Unanidanganya?
Hapana.
Unanidanganya nakuuliza?
Kimbunga, nilikuonya mara kadhaa, lakini hutaka kusikia. Mwenyezi Mungu akupokee.
Mikala, usihuzunike sana.
Unajua nini? Mamangu niko bado namhitaji. Mamangu bado nilikuwa nampenda. Alafu ameondoka ghafla. Bado
Basi nyamaza, usilie.
alafu kingine, kumbe nilikuwa na pacha yangu. Pacha yangu naye mimi nilikuwa simjui.
Mikala, ni kweli mimi nilipata bahati ya kuishi na pacha wako, Pacha yako ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi, huruma na alikuwa mkarimu vile vile, na ndio maana mara nyingi nilikuwa nakuita Mebo nikidhani kuwa ni uongo unanidanganya, kwa sababu hakuna ulichotofautiana naye, kila kitu mpaka kimo. Ila mimi nikuahidi kwamba mimi nitabakia na wewe. Kwanza binafsi naumizwa pia na kifo cha mama, kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye alinipokea na ndo mtu aliyenikabidhisha kwako, na ndo mtu ameniachia baraka mimi za kuanza kuishi na wewe. Kwa mimi nitakuoa na nitakuwa mwanakijiji rasmi wa kijiji cha Kweba. Usihuzunike sana, na mimi ndo familia yako mpya. Sawa mama, mimi ndo familia yako mpya. Nyamaza sawa, usilie. Nakupenda.
Nimefuata fimbo yangu. Matutu, kabla hujaja hii fimbo ilikuwa ni ya kwako, lakini umefika, hii fimbo sio ya kwako tena. Fimbo ni mali yangu.
Nahitaji hiyo fimbo bila ya shuruti, kwa sababu hata ukikaa nayo hauwezi kuitumia. Nahitaji fimbo yangu kwa ajili ya kwenda kuokoa kijiji. Nahitaji kwenda kupambana na nyoka. Hivyo nipatie fimbo yangu niondoke.